Nimefurahi kwamba malengo yangu ambayo nilikuwa nimejipangia, niombe niondoke niende nikapate nafasi ya kucheza. Pia inakuwa nafanya vizuri kwa sababu nimetoka kule nimekuja huku ili nipambane. Timu nilikuta iko sehemu fulani na sasa hivi inasogea, nafanya vizuri, naonekana na najituma, naisaidia timu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwenyewe binafsi najisikia furaha na namshukuru Mungu.
Unadhani baada ya kipindi chako cha mkopo kuisha utakuwa tayari kurudi Azam FC na kuchukua namba yako kule, au utaweza kuomba uendelee kubakia kwa mkopo ili upate muda wa kucheza zaidi na kukuza uwezo wako zaidi?
Mpira kiongozi bana ni mchezo wa hadharani. Walioniruhusu nije kwa mkopo ndo hao watanikataza nisiondoke. Kwa hiyo mimi niko tayari niende sehemu nyingine au nirudi, lakini malengo makubwa yalikuwa nije kucheza ili nipate nafasi ya kucheza ili msimu ujao nirudi kwenye timu yangu niisaidie.
Wakati wa mashindano ya Kagame ulicheza vizuri sana na wewe ni mmoja katika wachezaji ambao waliisaidia Azam FC kushinda kombe la Kagame ukifunga bao la muhimu kwenye nusu fainali. Baada ya pale kwenye ligi nafasi kaa kusuasua, nini kilibadilika kwako?
Mimi nahisi kwamba ilikuwa siko kwenye niseme program labda ya mwalimu au sometimes mwenyewe huwa anajaji sana, lakini mwisho wa siku unakuwa unajua kwamba labda ulikuwa sio muda wangu, muda sio sahihi wa kuwepo kucheza pale, ilikuwa ni muda wa watu ambao wapo. Kwa hiyo nikasema mechi ya kwanza nimekaa sabu, mechi ya pili nimekaa sabu. Nikaona hapana, sio kweli. Ikifika dirisha dogo mimi nitaomba niondoke. Kwa hiyo malengo yale ambayo nilijipangia na nini, kwa hiyo mimi naona fresh tu, lakini nilikuwa najiuliza sana hilo swala kama Kagame nimecheza vizuri, unacheza na Gor Mahia safi, utashindwa kucheza na Biashara. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mtu unajiuliza, unaweka question mark, mwisho wa siku unasema sawa, sio muda wangu. Muda wangu ukifika nitaitumikia Azam, nitapambana, nitaisaidia kama nilivyosaidia Kagame na nitaaminika na nitacheza hivyo.
Unadhani mbinu zako za mazoezi, kwa maana kwa mechi ya kwanza ulianzia benchi na ukakosa nafasi kwenye mechi ya pili, hakuna ulichokibadilisha mazoezini ili kwa mwalimu akufikirie sasa, kwa maana kwamba kama ulifanya mazoezi A katika mechi ya kwanza ukucheza, ukirudi tena A maana yake ucheze mechi ya pili. Haukubadilika chochote mazoezini ili upate nafasi kwenye mechi ya tatu?
Yaani wazungu wanasema winning team never change. Mimi nilikuwa niko kwenye bench, timu mechi ilishinda, sikuingia. Mechi ya pili timu ikashinda, sikuingia. Tukacheza tena mechi ya tatu, sikuwepo hata kwenye lineup. Hata kama nilikuwa nafanya vizuri mazoezini, lakini timu ambayo imeshinda siku zote haibadiliki. Kwa hiyo unakaa unajiuliza, unajua hapa kuna kitu fulani. Kwa hiyo maybe nitafute sehemu nyingine nikacheze, naweza nikarudi.